Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Iran Hassan Rouhani azuru eneo lililokumbwa na tetemeko baya kabisa la ardhi ambapo maelfu ya watu wamepoteza nyumba zao na kubaki nje kwa siku ya pili sasa. Wafanyakazi wa ndani wa kike wanyanyaswa nchini Oman na Jumuiya ya Falme za Kiarabu Imarati kulingana na shirika la Human Rights Watch. Mwezi mmoja baada ya bomu la Mogadishu, tutaelekea nchini Uturuki ambapo manusura wanatibiwa kufuatia majeraha makubwa ya moto.
Huzuni kubwa nchini Italia kwa sababu timu yao haitakuwepo kwenye fainali za kombe la dunia mwaka ujao. Mashabiki wanaendelea kusononeka, hii ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu mwaka 58 mabingwa hao mara nne kukosa kufuzu kombe la dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Iran Hassan Rouhani amelizuru eneo lililokumbwa na tetemeko baya kabisa la ardhi lililotokea siku ya Jumapili ambapo zaidi ya watu 400 wamekufa. Akiuzuru mji wa Sarpol Ezahab ulio karibu na mpaka wa Iraq ulioharibiwa zaidi na tetemeko hilo, Bwana Rouhani amesema anataka kuwahakikishia walionusurika kwamba serikali imekuwa ikifanya kila iwezalo. Maelfu ya watu waliopoteza nyumba zao wamebaki nje kwa siku ya pili sasa, huku kukiwa na baridi kali. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Eneo hili ndilo lililoathiriwa zaidi na tetemeko la ardhi. Mamia ya watu wanaoishi katika mji wa Sarpol Zahab wamepoteza maisha yao siku ya Jumapili usiku na maelfu ya watu wamepoteza nyumba zao. Mengi majengo haya yalijengwa na serikali zikiwa ni nyumba za bei rahisi baada ya vita vya Iran na Iraq katika miaka 80. Baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini nyumba hizi zilianguka katika eneo ambalo linafahamika kuwa mara nyingi hukumbwa na tetemeko la ardhi. Akiuzuru mji huu leo, rais wa Iran ameahidi kuwa kila aliyekuwa hakufuata kanuni maalum za ujenzi atawajibishwa, lakini kwa sasa anawashughulikia wale walionusurika.
Tutawapa mahema wale wanaohitaji na tutatoa mikopo na misaada kwa wale ambao nyumba zao zimeharibiwa au haziko salama. Tutawapa pesa wale wote wanaohitaji makazi ya muda.
Inakisiwa kwamba watu 70,000 wanahitaji makazi ya dharura. Helikopta zimekuwa zikiwaletea misaada, kwani barabara zimekuwa hazipitiki kutokana na maporomoko. Changamoto kuu ni kuwaweka watu hawa katika afya njema kutokana na hali ya majira ya baridi kali inayoendelea. Changamoto nyingine kwa serikali, hospitali hii ya pekee katika mji huu imepata uharibifu mkubwa sana kiasi kwamba haiwezi kutumika. Zaidi ya watu 1,000 waliojeruhiwa wamekuwa wakitibiwa katika hospitali nyingine katika jimbo hili. Wako mbali sana na nyumba zao na wengi wao nyumba zao ndio zimeangamia. Katika eneo la mpaka wa Iraq, mamia ya watu wamejeruhiwa, lakini ni wachache waliokufa. Na mashirika ya msaada yanasema yako tayari kuisaidia Iran ikiwa itahitajika.
In case of any need from our Iranian Red Crescent
Ikiwa ndugu zetu wa Iran watahitaji msaada wowote, bila shaka tutawasaidia katika eneo la mpakani.
brothers, we will definitely provide.
Sarpol Zahab ilibidi kujengwa tena baada ya vita vya Iraq na Iran, na sasa itabidi mji huu ujengwe tena upya. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwanasiasa wa Lebanon Saad Al-Harir ambaye alijiuzulu waziri mkuu akiwa nchini Saudi Arabia amesema atarejea Beirut katika siku mbili zijazo. Bwana Harir aliishangaza nchi yake kwa hatua kujiuzulu huku kukiwa na mkanganyiko iwapo ataweza kurejea nchini mwake au la. Bwana Harir ametweet akionyesha nia yake kurejea muda mfupi baada ya kukutana na kiongozi wa Kikristo Bechara Al-Rai.
Umoja wa vijana wa chama kinachotawala nchini Zimbabwe umelaani vikali matamshi ya jenerali wa juu wa kijeshi kuwa jeshi lipo tayari kuingilia kati mzozo wa kisiasa nchini humo. Siku ya Jumatatu, Jenerali Constantino Chiwenga alisema uondoaji wa maveterani wa vita hauna budi kukoma. Tamko hilo limeonekana na wengi kama linamlenga Emmerson Mnangagwa ambaye alifukuzwa umakamu wa rais wiki iliyopita. Toleo jipya la mwanasesere ajulikanaye kama Barbie litatolewa akiwa amevaa hijab. Mwanasesere huyu ametengenezwa kwa heshima ya mcheza fensi wa Marekani ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza Marekani kuvaa hijab wakati wa michuano ya Olimpiki. Ibtihaj Muhammad ambaye alishinda medali ya shaba mjini Rio mwaka jana amesema mwanasesere huyu ni kama ndoto yake ya utotoni kutimia. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limetoa ripoti jinsi Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na Jumuiya ya Falme za Kiarabu Imarati wanavyonyanyaswa. Ripoti hiyo inayoitwa kufanyishwa kazi kama roboti inasema Watanzania hao wanateswa, wanafanya kazi kwa muda mrefu, hawalipwi mishahara yao, wanapigwa, wanafungiwa ndani na wakati mwingine kubakwa. Watu 87 wakiwemo maafisa na waathirika 50 kutoka Tanzania waliowahi kufanya kazi za ndani katika nchi hizo walihojiwa. Serikali ya Tanzania ilizuia uzinduzi rasmi wa ripoti hii leo kwa maelezo kuwa Human Rights Watch hawakufuata utaratibu unaotakiwa nchini na kuzindua ripoti hiyo. Hata hivyo, ripoti ya Human Rights Watch imezilaumu serikali zote tatu kwa kushindwa kuwalinda na kuwatetea wafanyakazi wa ndani kutoka Tanzania. Baadhi ya waathirika wameelezea madhila waliokumbana nayo wakiwa ughaibuni.
Kwa hiyo nikilala anaweza akaja akanani, anakuja pale anakaa kwenye kiti au anakaa karibu na mimi, afu anavua nguo zote, anakwambia nataka nifanye mapenzi na wewe.
Huyu mtoto wake ambaye yupo jirani, yani mwanaye yule mama yupo jirani, ndo kuna kipindi walikuwa watu wote wameondoka na nimebaki peke yangu, akaja kudai ananitaka.
Ni baadhi ambao wamepatwa na madhila wa Tanzania. Na sasa naungana na Audrey Kawire wa Bwire, ni afisa habari wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana. Tukianza tu, umewasikia hao mabinti wawili ambao ni miongoni ambao wamepata madhila. Katika utafiti wenu wamewaambia ilikuwa vipi mpaka wanafika katika nchi za Omani na Imarati?
Naam, asante sana. Wanawake ambao tumezungumza nao wanasema kwamba wanatoka huku Tanzania kwenda nchi za Kiarabu kutafuta kazi, kutafuta njia ya kujikimu ili waweze kusaidia familia zao na wao wenyewe. Na wanapotoka hapa wanatoka na mkataba fulani ambao wanadhani kwamba itawasaidia kule kazini, lakini wanapofika kule wanapata kwamba waajiri wengi wanachukua pasipoti zao, kwa hiyo hawawezi kuondoka hapo kazini, na wanapata system fulani ambapo lazima mwajiri wako akupe ruhusa ili uweze kutoka kazini. Na wanaponyanyaswa, wengi wao wamejaribu kwenda ubalozini, ubalozi wa Tanzania katika nchi ya Omani na ufalme za Kiarabu, na kule hawajapata msaada, maana wanapotoa ripoti kule wanaambiwa kwamba rudi tu kazini, tutajaribu kuzungumza na mwajiri wako. Na hata hivyo huwa wapati usaidizi wowote, maana wanaporudi kule
Audrey, nikukatishe hapo kidogo. Umezungumzia mkataba. Huo mkataba wanapewa na nani?
mkataba huwa wanapewa na wakala wa ajiri hapa Tanzania, na unawasilisha mshahara ambao wanafanya labda wakati ambao watapumzika, na wanapoona huo mkataba wanaona kwamba ndio nikienda kule nitapata hela nyingi sana, maana wanaambiwa kwamba utalipwa labda $200, lakini wanapofika huko pesa ni kidogo sana, na wakati mwingine hawalipwi. Wengine wanafanya kazi masaa 21.
Kwa hiyo unataka kuniambia Audrey, wanapokwenda serikali inayo taarifa kwamba hao watu wanakwenda kufanya kazi za ndani? Ndicho unachozungumza, sio?
Serikali ina taarifa, maana serikali inajua wazi kwamba hii ndio kazi ambazo wakala wa uajiri unafanya, na wanapokwenda kule ndipo wanapata mambo yamebadilika, mkataba wao tena haufanyi kazi kule.
Sasa Audrey, kama unasema kwamba serikali inakuwa inatambua na wakifika kule wakipata madhila unasema ubalozi hauwasaidii, hii inafanya kazi vipi? Sijafahamu.
Ndio, labda nikupe mfano ili niweze kufahamisha zaidi. Kama mwanadada mmoja tumezungumza naye anaitwa Basma, lakini jina limebadilishwa kwa identity yake.
Tunampata huyu dada alienda kule, amejaribu kutafuta kazi kule, lakini aliponyanyaswa alienda kutoa ripoti kwenye ubalozi. Lakini alipofika kule wenye wale waliko ubalozini wakapiga simu wakamwambia mwajiri wake kwamba tumepata taarifa kwamba huyu mwanadada anateseka. Lakini aliporudi nyumbani ndio sasa mwajiri alikuwa amekasirika sana, akampiga dada, na sasa hakuwa na pa kwenda, maana ameenda ubalozini amerudishwa nyumbani. Sasa atafanyaje? Unaona kama mtu kama huyo sasa amekwama.
Shukran sana, shukran sana. Bila shaka yako bado mengi sana ya kujadili, lakini muda umetutupa mkono. Ni Audrey Kawire Wabwire huyo, afisa habari wa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Maelfu ya watu bado wanahitaji misaada ikiwa ni saa 48 tangu tetemeko kubwa la ardhi kutokea kwenye mpaka kati ya Iran na Iraq. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema Watanzania wanaofanya kazi za ndani nchini Oman na Jumuiya ya Falme za Kiarabu Imarati wanavyonyanyaswa. Ni mwezi mmoja tangu shambulio kubwa la bomu kutokea katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Watu 358 walikufa katika shambulio hilo ambalo ndilo baya zaidi katika historia ya taifa hilo. Zaidi ya watu 400 walijeruhiwa, wengi wao watoto. Watu 56 bado hawajulikani walipo. Waliojeruhiwa vibaya zaidi walisafirishwa hadi Kenya, Sudan na Uturuki kwa matibabu. Tunaonya kuwa baadhi ya picha katika taarifa hii ya Abubakar Famau kutoka Ankara ni za kusikitisha.
Tazama picha hii. Muntaz Hassan Ali ana umri wa miaka 6. Alikuwa nje ya mgahawa mjini Mogadishu mwezi jana akicheza na binamu yake wakati bomu lilipolipuka.
Ilmaha midda igu firfircoonay ahayd,
Mwanangu huyu alikuwa mchangamfu zaidi kati ya wanangu wote. Alipenda sana kucheza.
wayna ciyaar jecleed, way fiicnaanaysa, laakiin jirkeeda qayb ka mid ah waxay u baahan
Sasa yuko mjini Ankara baada ya kusafirishwa hapa pamoja na mamake. Wote waliopata majeraha mabaya wanatibiwa hapa.
ka mid ah sidoo kale way ka gubatay labada lugood, lugna way jaban tahay,
Sehemu kubwa ya mwili wake umechomeka, mguu wake mmoja umevunjika na huo mwingine hauna mnofu.
hilibna qayb badanaa ka maqan, qaybta bowdada hilib badanaa ka maqan.
Na huku tukizungumza naye anapokea simu. Ujumbe huu ni kuwa mwanawe anapelekwa katika chumba cha upasuaji. Na katika wodi hii hadithi ni tofauti. Ni vigumu hata kuangalia majeraha yao.
Alxamdulilah, hadda wax dhibaa ma jiraan. Anna weli gacmihii weli gacan kuma hayo. In la jarana waa la diiday, in la daaweyna weli way suurtagali laadahay, sababtaa way jilcan yihiin gacmaha, muddo ayay gubanayaan keligooda.
Mikono yangu haifanyi kazi, lakini madaktari hawakutaka kuikata. Ilichomeka kwa muda mrefu. Wakati mlipuko ulitokea, kila mtu alikuwa anakimbia na sikupata wa kunisaidia.
Waayo magaalada waa ogtahay, mar haddii qaraxa dhacaa waa la kala cararaa moogiye, cid wax daaweyso ama gacantaasi ay caawiso ama.
Madaktari wanafanya kila wawezalo kuokoa maisha yao, na serikali ya Uturuki inataka ulimwengu uyajue hayo.
Türk milleti olarak
Tunaelewa uchungu wao kwa sababu nasi pia tumepata mashambulio ya kigaidi. Ugaidi umekuwa ukitumiwa dhidi yetu kama ala ya vita. Kwa hiyo sisi tunaelewa kile ambacho watu wa Mogadishu wanapitia. Mwongozo wetu wa ushirikiano na mataifa ya Afrika na mengine pia ni uhusiano wa kibinadamu.
Zaidi ya watu 350 walifariki katika bomu lililokuwa limepakiwa ndani ya lori lililipuka katikati mwa mji wa Mogadishu. Hakuna aliyekiri kuhusika na mlipuko huo. Na kumekuwa na mauaji zaidi tangu wakati huo. Majuma mawili baadaye, watu 23 waliuawa katika shambulio jingine, wakati huu na kundi la Al-Shabaab. Siku moja Muntaz na mama yake watarudi Mogadishu. Watarudi na makovu wakiwa wamedhurika, lakini muhimu ni kuwa watakuwa hai. Abubakar Famau, BBC.
Ripoti iliyosubiriwa kwa hamu juu ya uwezekano wa elimu ya bure Afrika Kusini hatimaye imetolewa kwa bahati mbaya na si jibu walilotarajia. Japo litarajiwa kuwaletea unafuu wanafunzi hasa kutoka jamii maskini na wale wa pato la chini, badala yake ripoti hiyo imependekeza kuwa wanafunzi wote wapewe mikopo ya benki itakayodhaminiwa na serikali na ni wale walio katika vyuo vingine vya elimu ya juu watakaolipiwa na serikali. Lakini baadhi wanahofia kuwa mfumo huo utaunda kizazi kipya cha vijana walionaswa katika madeni. Omar Mutasa na taarifa hii.
Taswira ya utulivu. Ni wakati wa mtihani hapa chuo kikuu cha Wits.
Fursa ya mwisho kwa wanafunzi hawa kuvuna walichopalilia mwaka huu. Lakini mwaka jana na uliotangulia pia, taasisi kama hii na nyingi nchini ziligeuzwa kuwa uwanja wa maandamano ya kulalamikia gharama ya karo. Kwa wiki kadhaa wanafunzi waliendeleza maandamano na kumlazimu Rais Jacob Zuma kuunda tume huru itakayochunguza uwezekano wa serikali kufadhili elimu ya bure. Baada ya miezi ya mashauriano, jibu limetoka wa haiwezekani. Badala yake imependekeza mabenki kutoa mikopo kwa dhamana ya serikali kwa wanafunzi wote.
Namna mikopo hii ilivyo ni sawa na ule mfumo wa Marekani. Wanafunzi wataacha maisha yao yote wakilipa madeni haya, na japo najua wengine watasema ni sawa, kwani wao pia wanalipia masomo yao, hilo silo suala hapa. Hatuwezi kukubali mfumo unaowafungia wanafunzi wake katika umaskini.
Japo Rais Zuma bado hajatoa uamuzi wake, kuna minong'ono kuwa anapendelea elimu ya bure ili kutafutia umaarufu chama chake cha ANC kinachozingwa na kashfa. Kunao waliohoji kuwa suala la ufadhili wa vyuo vikuu linatumiwa katika siasa chafu.
What I don't want is the
Kile ambacho sitaki ni maamuzi ya kujitafutia umaarufu inayopunguza gharama, kisha baadaye mwakani tuanze kushindwa kulipa ruzuku kwa kuwa uchumi wetu umetumbukia katika mkasa na kuangusha mfumo mzima wa chuo kikuu.
collapse of our university system.
Hii ni ahadi ya chama tawala cha ANC tangu walipochukua madaraka mwaka 1994. Serikali ilisema mpango huo hauwezekani, lakini tangu wakati huo serikali ya Rais Jacob Zuma imekuwa ikilaumiwa kwa wizi wa mamilioni ya dola kutoka hazina ya serikali. Naibu wake ambaye pia analenga kiti cha urais anasema kuwa lazima waangamize ufisadi. Sasa maswali waliobakia nayo wanafunzi ni je, ni elimu ya bure, madeni ya maisha ya mikopo kwa wanafunzi, au kukosa kabisa elimu ya juu? Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Katika michezo hapo baadaye, Haleluya Joseph apoteza jezi ya njano mashindano ya baiskeli Tour of Rwanda. Peter Musembi atakuwa hapa kukuelezea zaidi kuhusu nani aliyetupokonya jezi hiyo na pia mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Inawezekana unajisikia vibaya sana kwa sababu nchi yako haikufuzu kushiriki fainali za kombe la dunia nchini Urusi mwaka ujao, lakini nikwambie hakuna mashabiki wenye uchungu kwa sasa hivi zaidi ya wapenzi wa soka nchini Italia. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 58, mabingwa hao mara nne Italia hawatakuwepo kwenye kombe la dunia. Walibanwa sare ya kutofungana na Sweden mjini Milan, mechi ya marudiano ya kutafuta kati yao nani angepata tiketi ya kwenda Urusi mwakani. Mashabiki wa Italia wanaona kama ni jinamizi kwamba timu yao haitakuwepo kwenye fainali za kombe la dunia. Sweden walikuwa wameshashinda mkondo wa kwanza bao 1-0, kwa hiyo ni wao waliofuzu. Magazeti ya Italia pia yamekuwa yakiangazia mshtuko mkubwa unaokumba nchi kufuatia matokeo hayo, baadhi wakisema kilichotokea ni Caporetto, yaani wakizungumzia vita vikuu vya kwanza vya dunia ambapo majeshi ya Italia yalishindwa vibaya na vikosi vya Austria. Kocha wa Italia Gian Piero Ventura ameomba radhi kwa watu wa nchi hiyo. Rwanda imepoteza jezi ya njano leo huku mashindano ya kimataifa ya baiskeli ya Tour of Rwanda yakiingia siku ya pili na hatua ya pili. Mwana baiskeli Simon Pellaud kutoka Uswizi alishinda hatua hiyo ya pili na kuchukua jezi ya njano kutoka mshindi wa mkondo wa kwanza hapo jana Areruya Joseph kutoka Rwanda. Pellaud wa timu ya Marekani ya UCI alimaliza mkondo huo kwa muda wa saa 4 dakika 32 na sekunde 30, umbali wa kilomita 180 kutoka Nyanza kusini mwa Rwanda hadi Rubavu. Maelezo mengine anayo Yves Bucyana.
Katika mzunguko huu kumekuwa na upinzani mkali baina ya wanabaiskeli kutoka hapa Rwanda na wanabaiskeli wa Dimension Data timu ya Afrika Kusini, lakini hasa hasa wanabaiskeli wa timu ya Bike Aid ya Ujerumani. Mmoja wao nimezungumza naye.
Ni kujikaza, ni kujikaza. Imekuwa ngumu lakini kujikaza. Hiyo mvua ni mbaya kwa sababu ina baiskeli inateleza, kwa hivyo unatakana unajichunga usije ukaanguka, kwa sababu bado mbio ina siku nyingi bado. Competition iko juu. Kwa kusema kweli, competition iko juu. Timu zimekuja nzuri.
Kesho ni mzunguko wa tatu wa mashindano haya ya Tour of Rwanda Ambapo wanabaiskeli watazunguka maeneo haya ya Rubavu pamoja na mji jirani wa Musanze, ni kama kilomita 95.
Na Yves Bucyana hapo. Na msisahau kupiga kura kwenye mtandao wa BBC kwa sababu uamuzi ni wako kuhusu nani mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika mwaka huu. Leo katika orodha ya wachezaji watano walioorodheshwa hawa, tunakuletea mshambuliaji wa timu ya taifa ya Guinea na klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani, Naby Keita.
Ana kasi sana, mbio sana, anaweza kufunga mabao.
Nafikiri nayapenda mabao yake yote. Huwa anacheza na hufurahia sana.
Bao dhidi ya Mainz nalikumbuka vyema sana. Tulikuwa tumefungwa mabao mawili na walikuwa wanatushambulia sana. Nilichukua jukumu, nilikimbia peke yangu na kwa bahati niliweza kufunga bao la tatu, bao bora la mechi. Mimi pia nalipenda bao hilo.
Ukifikiria kwamba ni mchezaji wa umri mdogo, unaona atakuwa mchezaji nyota duniani siku moja.
Jambo la kwanza muhimu kwangu nchini ni kumwona mamangu. Ninapoondoka uwanja wa ndege, hufululiza hadi kwake. Nampenda sana. Na pia kuwasalimia marafiki zangu wa utotoni. Huwa nao muda mwingi nikiwa nyumbani. Huniandalia mambo mengi tofauti, mfano soka barabarani.
Hakuna mchezaji kama yeye katika ligi hii.
Naam, tangu nikiwa mvulana mdogo nilikuwa nimeamua. Niliwaambia wazazi wangu na waahidi nitacheza ligi ya klabu bingwa Ulaya, na kwa mechi yangu ya kwanza ya ligi ya klabu bingwa Ulaya nitawaalika mfike kuniona nikicheza, na kwa bahati niliweza kufanya hivyo na nilikuwa na furaha sana. Habari, jina langu ni Naby Keita. Tafadhali nipigie kura niwe mchezaji bora wa Afrika wa BBC mwaka wa 2017.
Ni hayo katika michezo. Usikose kupiga kura. Zuhura, kwako.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya wafanyakazi wa ndani wanaonyanyaswa, inaodaiwa wananyanyaswa kule Oman. Robert John Makuru, utamwona hapo, anasema inakera, inakera, inaumiza na inakirihisha kusikia na kuona madhila haya, na serikali iko kimya. Idara ya kidiplomasia hoi, na tena huenda rushwa ikawa ndio kandamizi zaidi kwa dada zetu. Gaspar Ngasa yeye anasema watu wengi wanakwenda bila kufuata utaratibu wa serikali, ndio maana hata serikali inakuwa vigumu kuwasaidia. Na Elizabeth Joseph anasema Mungu awasaidie, awatie nguvu, ila serikali fuatilie kwa kina zaidi ili Watanzania wasiumie zaidi. Vile vile ufanye uchunguzi kwa wale wanaofuata huku Tanzania, kwani si bure. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye picha hizi ninaamini zitamtisha mtu yeyote atakayetizama. Hebu tizama hapo. Picha hii ilipigwa na kamera iliyokuwepo kwenye lori hilo. Angalia hawa watu wanashuka, ikionyesha wakivuka barabara nchi. Cha, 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 cha. Chupu chupu Norway hiyo. Unaona, unaona hiyo, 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 hiyo. Oh. Bahati nzuri huwezi kuamini hakuna mtu yoyote ambaye ameumia wala aliodhurika. Kwa hakika
Sisemi chochote ila kuaga.
Hamna cha kusema. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho sana wakati kama huu, mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.